Karibu CineBox. Haya ni mambo 10 usiyofahamu kuhusu filamu ya Gwalu ambayo imeongozwa na kuandikwa na Daniel Manege ambaye amefanya kazi nyingi kama vile Dereva Taxi, Safari ya Gwalu, Kiumeni, Bado Natafuta, Ahadi pamoja na filamu zingine. Yapata takriban miaka 8 sasa tangu filamu ya Gwalu itoke, lakini hadi sasa watu wengi waliotizama ile filamu bado wanaikumbuka kwa kuipa hadhi na heshima yake. Tunaweza kusema ni filamu inayoishi kwa sababu ya kuonyesha vitu ambavyo hadi leo tunaviona kwenye jamii zetu. Jambo la kwanza, filamu ya Gwalu ilikuwa produced au kuzalishwa kwa mwezi mmoja kutokana na challenge mbalimbali kama vile umbali wa kilomita 20, eneo walipoweka kambi hadi location ambayo ipo Mwanambaya maeneo ya kusini. Lengo ni kupata mazingira tofauti ya shule. Kitu kingine ilikuwa ni wanafunzi ambao ilikuwa ni changamoto kuwapata, lakini pia na baadhi ya wazazi walikuwa wanalalamika kutokana na watoto wao kuchelewa nyumbani. Hii bana ikapelekea filamu ya Gwalu kuchukua takriban mwezi mzima mzee. Jambo la pili ni kwamba bajeti ya Safari ya Gwalu ilikata katikati ya production. Filamu hii pia ilipata advance ya kufanya production kutoka ZIFF, Zanzibar International Film Festival. Wakati pesa imekata, ikabidi itumike njia ya ziada kwamba production iendelee kusimamiwa na DOP, Director of Photograph, huku Director Daniel Manege alirudi town kutafuta pesa kwa ajili ya production. Lakini jambo hili hakuna msanii yeyote aliyekuwa anafahamu zaidi ya personal assistant wa director. Hatimaye leo na wewe tumekufahamisha. Jambo la tatu ni kwamba siku ya kwanza ya kushuti, main character Gwalu au Gabo Zigamba aliumwa sana malaria kiasi ikapelekea kusitisha production kwa muda wa siku 4 hadi 5. Lakini wakati Gabo anapata matibabu, director ikabidi aendelee kushuti sini zingine ambazo Gabo hayupo hadi pale Gabo alipokaa vizuri, wakaendelea kushuti sini zake kama kawaida. Jambo la nne usilojua ni kwamba kulikuwa na changamoto ya kumpata Lucy ambaye director alikuwa anamtaka, ikapelekea yule mtoto aliyeshinda kwenye audition za kumtafuta Lucy asikubaliwe na director, hakukidhi vigezo alivyotaka director. Lakini kuna mtoto alipanda ambaye alionekana muoga kiasi ila yuko charming na mchangamfu, ndiye director alimchukua, alifanya vitu vikubwa na kumshangaza kila mtu. Upande huu huu wa watoto kulikuwa na changamoto ya kumpata Tupac, yule mliyemuona, yani mtoto msela au muhuni, kiasi kwamba alikuja kupatikana siku ya tatu baada ya kuanza kushoot au kuanza production, na alipoingia on set dogo alionyesha kitu kikubwa, kila mtu alishangaa. Hilo ndio jambo la nne tumekufahamisha kuhusiana na filamu ya Gwalu. Jambo la tano, kulikuwa na sini ambazo zilimcost director kwa sababu alizitoa baada ya kuona kuwa hazikufikia vile viwango ambavyo director alikuwa anavitaka, kwa sababu filamu ilibidi ianze Gwalu anashindana kuruka na magunia kwenye kijiji cha Mtakuja, lakini baada ya kushoot director akaona kuwa haikutoka kama yeye alivyokuwa anataka, ikapelekea wao kuliweka tukio la mwisho sehemu ya mwanzoni. Pia kuna story ya Gabo na Mwalimu Melissa ambayo ilibidi waonane kwenye ile ngoma ya kijijini humo. Mwalimu Melissa alikwenda kutizama kwa sababu alikuwa mgeni wa kijiji hiko, hivyo kama Gabo angeanzisha mahusiano na Mwalimu Melissa ingeleta maana mbaya kwamba mwalimu kutoka na mwanafunzi wake. Hiyo nayo ikaondolewa na kumwacha mwalimu acheze kama mwalimu na mwanafunzi abaki kama mwanafunzi. Hilo ni jambo la tano ambalo ulifahamu kuhusiana na filamu ya Gwalu bwana. Jambo la sita usilojua ni kwamba ile sauti ya mtu anayeimba sio Cheche au Nzota, bali ni sauti ya Rino ambaye kwa sasa yupo kwenye bendi ya The Mafik, lakini kwa kipindi hicho alikuwa kwenye bendi iliyokuwa inaitwa The Hurricane. Kwa hiyo ile sauti ya mwimbaji yote uliokuwa ukiisikia ni kama ya Cheche kwa sababu uzito wa sauti ulikuwa unafanana na akiimba, lakini unaambiwa sauti ni ya Rino wa The Mafik na sio Cheche wa Siri ya Mtungi ambaye kwenye Safari ya Gwalu alicheza kama Nzota. Jambo la saba usilojua ni kwamba uhusika wa Mwalimu Melissa ulikuwa ni mgumu kutokana na director alikuwa anamtaka mtu wa tofauti ambaye atacheza nafasi hiyo. Alifanikiwa kumpata mwanadada Recho ambaye alikuwa anafanya kazi Clouds Media. Changamoto ikawa nafasi ambazo Recho aliweza kushoot ni weekend kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Ikabidi Ticha Melissa kushoot sini zake za shule kwa siku moja, hata zile za nyumbani na ile ya wazazi wameandamana, zote ilikuwa ni weekend. Na hilo ndilo jambo la saba tulilokufahamisha kuhusiana na Safari ya Gwalu. Jambo la nane usilojua ni kuwa kulikuwa na damage zilizotokea wakati wa kushoot. Waswahili wanasema ajali kazini. Kulikuwa na taa zikitumika wakati wa kushoot, zote zilipasuka, hivyo walifanikiwa kurekebisha taa mbili tu, na zile sini za usiku wakati Gwalu akimrudisha Lucy kwa wazazi wake ikabidi watumie taa mbili walizozirekebisha pamoja na tochi na mwanga wa gari. So hili ni jambo usilolijua ndani ya filamu ya Safari ya Gwalu. Jambo la tisa usilolijua ni kuhusiana na ile sini ya shuleni ambayo ilikuwa ni siku ya mashindano.
Baada ya kumalizika kwa production ikawa imebaki ile sini ya shule. Baadaye wakafanikiwa kupata shule ambayo ni Jitihada iliyopo Yombo. Bahati nzuri mwalimu mkuu wa Jitihada alikuwa anafahamiana na director wa filamu ya Gwalu, basi ikawa rahisi kwake na akamsaidia kukusanya wanafunzi na wakaanza kushoot. Na walitumia muda mrefu kutoka saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni mpaka wazazi wakafuata watoto wao. Bahati nzuri wakakutana na msanii wao pendwa Gabo Zigamba. Kidogo hasira za wazazi zikapungua, na hii ndio ilikuwa sini ngumu kuliko zote wakati wa kushoot. Jambo la 10 ambalo ningependa kukufahamisha ni kuwa director wa filamu ya Safari ya Gwalu kwamba baada ya kumalizika kwa production ilimchukua miezi 10 kupata pesa ya production na pesa yenyewe ambayo iliishia katikati ya production. Hivyo hii njia ya kufanya production si njia rahisi rahisi kama tunavyodhania, kuna ugumu wake. Inatakiwa mtu ujitoe kwa nguvu, kwa hali na mali ili uweze kufanikisha jambo lako. Hilo ni jambo la 10 ambalo hulijui kuhusiana na filamu ya Gwalu. Na hayo ndio mambo 10 usiyofahamu kuhusu filamu ya Safari ya Gwalu ya mwaka 2015. Asante sana kwa kunipa time yako. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia gusa alama ya kengele hapo juu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Asanteni.